Namheshimu sana Diamond kwa sababu ni mtu ambaye kafanya vitu vikubwa na naelewa vizuri. Na zamani pia mimi mwenyewe, si ndio bwana, ndoto zangu zilikuwa kufanya kazi pia na Diamond.
Yeah.
Unaelewa? Nishai kwendaga mpaka kwenye kuna hiyo story sija kuhadisia sehemu yote sana. Nakupa sasa. Kipindi kuna haswaso nini ndo nakumbuka kuna studio ilifunguliwa ya Wasafi ya kwanza. Ilifunguliwa hapa Sinza, panaitwaje pale? Sinza pale kuna saluni moja kubwa kabla hujafika Mori pale. Mori pale pale Sinza Mori pale. Kwenye ile sheli kwa nyuma kidogo kuna mtaa unaingia kulia hapa. Ndio ilikuwa studio ya kwanza.
Yeah, nakumbuka.
Nakumbuka shai kwendaga pale.
Si ndio kwa WCB headquarters enzi hizo.
Yeah. Kwa hiyo niliendaga pale nilivyosikia kama bana wasanii nini wanatafutwa na wenye talent, kwa na mimi niliibuka pale. Kwa nilivyoibuka pale, bahati nzuri au mbaya sikupata nafasi. Kipindi hiko ndo na haso. Sikupata nafasi kwamba sikupata ile nafasi ya kusikilizwa nini na nini, naelewa vizuri. Sasa nilikuwa na brother yangu mmoja. Sababu nilikuwa nafanya garage, afu nilikuwa na kaka yangu mmoja anaitwa Salim. Namshukuru pia naye alinisupport. Salim akaniambia, "Da, kwa unafanyaje?" Nikamwambia, sasa Diamond nasikia anatafuta wasanii, si unajua? Mimi nikaambia, mimi nimeenda pale sema sasa hivi naona kama itakuwa washapata kwa sababu sijapata hata nafasi ya kufanya kusikilizwa. Sema tu unajua watu wanaamini kwamba unajua watu wanabana bana, unajua huko mtaani. Anasema inabidi uende pale. Wewe unajua kikusikia mdogo wangu lazima utafanikiwa. Nikamwambia basi poko tufanyeje? Basi kiza cha kufanya pale pale kuna studio. Wewe nenda pale studio karekodi ngoma. Akija atafanya ataisikia. Kwa brother yangu yule akanipa kiasi fulani cha hela na mimi nikaongezea kidogo, nikasema ngoja niende studio nikafanye ngoma. Najua ngoma nikifanya Monde ataisikiliza. Akisikiliza kwa sababu na mimi kitoa kitu kizuri inaweza katokea chochote. Kwa hiyo nikafika studio pale nini nikakutana na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mafia sijui kitu kama hiko. Kutana naye yule jamaa basi tumekuja kufanya ngoma nini na Liza, wewe kwa ngoma Liza fresh, kwa hiyo mnafanyaje? Wakanitajia pale kiasi cha hela. Tukaambia poa, tukalipa ile hela. Tulivyolipa nikaingia studio. Nayo picha hiyo nilipigaga hiyo, nitakutumia hiyo picha. Tukaingia studio tukatengeneza beat. Tukatengeneza beat, bwana vipi ndugu wangu wewe muziki gani? Nikamwambia mimi napenda zuku nini. Akanipigia pale zuku moja Liza. Kali sana. Kanipigia basi ndugu wangu chukua beat kaandikie. Mimi nikachukua beat, nikarudi nyumbani mpaka kwa brother yangu yule alionichangia ile hela anaitwa Salimu. Nikamwambia bwana mdundo ndo huu. Basi ndugu wangu fanya kitu. Mimi basi ile mdundo sikulala. Nikafanya kazi nikauandikia fresh kabisa. Nilipoandikia nikamwambia bwana ngoma unisikiaje? Nikamwimbia nini nikafurahi. Basi sawa tukapanga sasa kwenda kunini. Bwana Liza bwana fresh tayari. Nabidi nije kurekodi, oh nije kurekodi basi poa nitakupangia ratiba. Kaka akaniambia bwana njoo Jumatano. Nikamwambia basi fresh Jumatano. Ni mapema pale asubuhi nikaenda. Kwenda pale bahati mbaya alikuwa yuko busy na nini na nini. Bosi upo swala kazi. Kesho basi njoo, kesho. Yaani unajua studio lazima vitu kama hivyo. Kwa mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita hivi nishazunguka zunguka sana. Mpaka siku nilipata nafasi ya kwenda kurekodi, nikaenda pale nikarekodi nini. Liza ndo anashtuka sasa, bwana yeye noma. Na unajua mtu ukienda studio nilipomwambia nitengenezee beat, kuna idea fulani nimemwambia, akasema ngoja nikutengenezee beat, tutengeneze beat mpya, wewe utatafuta idea nyingine nini. Hiyo kala kitafuta idea nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo alivyonipa ile beat ya kusikia nilichoimba. Kwa hiyo nilivyoenda kuimba pale ndo Liza sana anashtuka sasa, bwana kumbe dogo ana kitu, unajua zile. Nakumbuka niko studio na record namsikia Rayvanny kwa anapiga gitaa, anapiga kelele kishenzi yani. Liza bwana unajua mimi nikasema Rayvanny huyu. Unajua zile. Unaona? Basi pale nikarekodi ile ngoma nikaondoka. Kuondoka nini Liza akapiga piga mixing akanipatiaga ngoma yangu. Unaona? Akanipatia ngoma, nikamwambia brother yangu ngoma ndio hiko tunafanyaje? Vipi kwa tuna vipi? Mzee vipi kaisikiliza ngoma? Nikamwambia mimi sijajua. Unaona? Sasa ikaenda enda ndo nikapoteaga. Unaelewa vizuri. Nilipopotea ndo nikaja kuibuka sasa mnyama unaponiona hapa. Lakini sasa kumbe sasa hivyo kuwa situation ilikuwa hivi. Mimi nililipa hela nitengeze ngoma kwenye studio ya Wasafi ili Diamond asikilize. Akisikiliza huenda atapenda, mimi labda nikafanya kazi Wasafi na Diamond. Unaelewa vizuri. Liza naye na mwenzie plani yao walikuwa wanatufaa ngoma ile hela wamechukua wao, wamefanyaje? Wameficha.
Kwa hiyo ni project ambayo haijulikani kwenye ofisi. Kwa hiyo there is no way Diamond akasikia hiyo ngoma.
Lazima waifiche.
Eh, unaelewa vizuri. Kwa hiyo plan mipango ikawa sio matumizi. Sababu nimekaa na Liza juzi kati tuko studio. Mimi ngoma zangu napenda ni mix Liza kwa sababu anafanya mixing nzuri na mastering noma eh.
Eh, hapo kwa mnyama sana sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunapiga hiyo story na Liza tunacheka sana. Mpango wangu mimi ulikuwa ni mwingine, kumbe na watu nao wanakuwa na mipango yao mingine. Ndio wanasemaga unapanga lako Mungu naye anapanga lake. Kumbe sometimes sio Mungu.
Yeah.
Ni watu na wengine pia wanakuwa na mipango yao tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio wakati mimi nilikuwa nataka kwa nini?
Yeah.
Nilikuwa natamani kwa sababu bwana hapa mix na Diamond naondoka.
Yeah.
Lakini bahati mbaya bahati nzuri haikuwa hivyo, lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi niko